Kwa jina naitwa Joyce Makwata, ni mchambuzi wa hali ya hewa lakini ni msimamizi wa huduma za hali ya hewa kwa jamii kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Kwa ujumla, kwa siku ya leo Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inapenda kutoa ufafanuzi juu ya hali ya ongezeko la joto katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hususan yale yanayopata misimu miwili ya mvua kwa mwaka. Kumekuwa na ongezeko la joto, hali ambayo imeweza kusababishwa na uwepo wa jua la utosi pamoja na upungufu wa mvua katika maeneo hayo. Kwa kawaida nchini Tanzania jua la utosi hufikia kilele mwezi Novemba na hali hiyo hujirudia Februari ya kila mwaka. Na kunapokuwa na jua la utosi huwa huambatana na ongezeko la joto au tunasema fukuto kwa wakati mwingine. Na kwa ujumla ni nini hasa kinasababisha hii hali ya ongezeko la joto katika kipindi cha jua la utosi? Ni kutokana na uso wa dunia kuwa karibu zaidi na jua katika maeneo tajwa ukilinganisha na maeneo mengine. Katika kipindi hiki cha mwezi Februari 2025, vituo mbalimbali vya hali ya hewa vimeweza kuripoti viwango vya juu zaidi vya joto ukilinganisha na wastani wa muda mrefu katika maeneo hayo. Mathalan, kituo cha Mlingano kilichopo mkoani Tanga kiliweza kupima nyuzi joto 36.0 katika kipindi cha tarehe 5 Februari mwaka huu 2025, ikiwa ni ongezeko la takribani nyuzi joto 2.1. Maeneo mengine yaliweza kupima kiwango cha juu cha joto ni pamoja na mkoa wa Dar es Salaam ambapo ikiweza kupima nyuzi joto 35 ikiwa ni ongezeko la takribani nyuzi joto 2.2. Halikadhalika katika mkoa wa Kilimanjaro tumeweza kushuhudia maeneo hayo kupima kiwango cha juu cha joto kilichofikia nyuzi joto 34.3 ambayo ni takribani ongezeko la nyuzi joto 0.6. Mpaka sasa tunatarajia hali ya hii ya ongezeko la joto kuendelea kujitokeza katika mwezi huu wa Februari, na hali hii inatarajiwa kupungua zaidi itakapofika mwezi Machi, ambapo tunatarajia maeneo haya sasa yanayopata misimu miwili ya mvua kwa mwaka kuanza kupata mvua za masika. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inazidi kusisitiza wananchi kufuatilia taarifa ambazo tunazitoa. Lengo ni kuweza kuchukua tahadhari za mapema, lakini pia kupata miongozo kutoka katika taasisi zingine za kiserikali na binafsi ambazo zinaathiriwa moja kwa moja na hali ya hewa.